Sasa aingi au hivyo tunaswali au hivyo tunafuturu, lakini hao wako na sisi bega kwa bega. Hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya mwisho ya moto. Walan tajida lahum nasira, wala hutawapatia mnusura wa kuwakinga na adhabu ya Allah. Unaona unafiki malipo yake Sheikh. Illa alladhina tabu min ba'di dhalik, isipokuwa wale watatubia baada ya hapo, wale watatubia insha Allah hao wa aslahu, na wakatengeneza wale kwa wameharibu wakati wangaliki wanafiki, wa'tasamu billah, na wakashikamana na Mwenyezi Mungu, wa akhlasu dinahum lillah, na wakatakasa dini yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Faulaika ma'al mu'minin, hao ndio watakuwa pamoja na uaminifu katika pepo. Kama mtu alikuwa munafiki, Uislamu Mungu ni ghafuru tawwab, akatubia akatengeneza yale aliyaharibu na akashikamana na Mwenyezi Mungu na akamtakasia Mwenyezi Mungu dini yake nia, basi hao watakuwa pamoja na waaminifu. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhim, Mwenyezi Mungu atawapa waumini ujira uliokuwa mkubwa. Tayib, pale tumefasiri, tumeongeza ile tafsiri, maana tuleta mkiarabu na ndio ikawa nani kama sasa imeongeza kwenye aya. Mradi wa pale illa alladhina tabu, wale watatubia baada ya hapo, baada ya unafiki wao. Hiyo baada maana yake ndio tafsiri ya aya, watatubia baada ya unafiki. Lakini aya yenyewe illa alladhina tabu wa aslahu, katika kufasiri isipokuwa wale ambao watatubia baada ya unafiki wao na wakatengeneza yale waliharibu na wakashikamana na Mwenyezi Mungu na wakamtakasia Mwenyezi Mungu dini yake, hao ndio watakuwa pamoja na waaminifu, na Mwenyezi Mungu atawapa waaminifu ujira uliokuwa mkubwa. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, twende katika dakika mbili zimetubakilia kabla ya kuacha muda kidogo ili muulize. Tunamia kidogo katika suratu Ali Imran, au kwa vile aya ni fupi isipokuwa ina kisa kidogo, tungeanza katika surati al-Baqara insha Allah. Tuiongeze surati al-Baqara sababu hicho kisa tunachukulia muda. Tulete hii ya suratu Ali Imran insha Allah, tuweke hiyo kiporo, tutakumbushana darasa la Jumanne. Allah anasema wama asabakum yawma altaqa aljam'an fabiidhnillah waliya'lama almu'minin waliya'lama alladhina nafaqu. Anasema Mwenyezi Mungu, na ule musiba uliokupateni, nimezungumzia sana hii sura vita ya Uhud, na ule musiba uliokupateni ile siku iliyokutana makundi mawili ya Waislamu na makafiri, ule msiba uliokupateni Mwenyezi Mungu alitaka ajulishe wenye kuamini, waya'lama alladhina nafaqu, na wajulishe wale ambao wanafiki. Qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah, wakaambiwa kwamba njooni mpigane katika dini ya Mwenyezi Mungu, ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu, au idfa'u, au mje tu muongeze wingi Waislamu, mjichange nao waone kama Waislamu wako wengi. Yote mawili wakayakataa, kupigana wakakataa, na kuja tu kujichanga na Waislamu wakakataa. Qur'an sema piganeni, au kama mpigani ikaeni tu mjiunge na sisi, wakakataa. Sikia majibu yao, lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, tungejua kama kuna vita tungekufuatia, lakini mwe mmekuja kuswagasagwa, tunastukasagwe na nyinyi.
Hatujiungi na wao na nyinyi. Hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman. Sheikh Mtume kwanza karibu na kule mwisho mwisho aya za 100 na
Ni wama asabakum yawma taqal jam'an. Wama tumeanzia aya ya kwanza ambayo umeisoma,
wama asabakum yawma altaqal jam'an
aya 166.
66, 166 Surat Ali Imran, kule karibu na mwisho mwisho wa sura.
Naam.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo kwa huyo mtihani, siku hiyo kwenye ukafiri walikuwa wamesogelea zaidi kuliko kunako imani. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayajua yale ambayo alikuwa akiyaficha. Na sasa hiyo ni aya inaeleza msimamo wao saa ya kupambana ni madhaifu sana, kama zilivyoeleza aya ile msio katika surati Al-Qital. Mwenyezi Mungu akaja kuisharehesha katika suratu Al-Fath. Hapo ndipo tutaiungia sharhe hali yao ni ipi wanapoletewa mtihani wa kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Leo zama zetu ni wengi sana wa kupindukia, sababu Waislamu wa leo dunia iko katika roho zao, ama katika maswahaba dunia ilikuwa katika vitanga vyao.
So ungerejea hii aya waliyalama alladhina nafaqu, ungerejea hii aya inshallah tafsiri waliyalama alladhina nafaqu ila akhir al-aya.
Waliyalama alladhina nafaqu, ili Mwenyezi Mungu awajulishe wanafiki, wale waliokuwa wanafiki.
Naam. Naam.
Kule kunako imani ametumia jina la mtendaji, hapo akatumia kitendo kilichopita, yani kutilia. Hiyo ni aina ya kutilia mkazo katika lugha ya Kiarabu, ili awajulishe wale wanafiki wenye kufanya, waliofanya unafiki, maana wamebobea katika unafiki. Wakaambiwa taala uqatilu fi sabilillah, wakaambiwa ikasemekana, njoo mpigane katika njia ya Mwenyezi Mungu, au kama muwezi, au idfa'u, au njooni mkinge tu muongeze wingi mchange na sisi. Qalu, wakajibu majibu yao, lau na'lama qitalan, tungejua kwamba kuna vita tungekufateni. Tungejua majeshi yana nguvu yote ya kukabiliana tungekufateni, lakini wewe unakuja kusagasagwa tu. Hum lilkufri, wao siku hiyo kuna kwa ukafiri, akrabu minhum liliman, wamesogelea zaidi kwa sababu walikuwa kwako mudhabdhab, kwako huku na huku. Pakija neema kwa Uislamu wanakuwa upande wa Kiislamu, pakija hasara kwenye Uislamu wanakuwa upande wa ukafiri. Sasa hapo kwa sababu ni mtihani, wakabili zaidi kwenye ukafiri kuliko kunako imani. Na
Naam. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim.
wanasema kwa nyoyo zao, kwa ndimi zao, yale hayamo vifuani kwao, kama nimesema imeshareheshwa na ile aya surati Al-Fath, yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa midomo yao yale katika wanaficha khilafu na yale ambayo wanayadhihirisha. Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo wanayaficha. Naam, masuala kama mawili katika hizo aya, alafu tusimamishe darasa.
Kama hawana masuala ulizo. Naam.
Sasa ulizo langu naulizia ni hili. Umesema katika ule mlima wa mle mlima mdogo wa Uhud, wakati maswahaba walikuwa pale, walikuwa 1500.
Ndio nimesema 50.
Walikuwa maswahaba 50. Sasa katika maswahaba 50, wakati walikuwa wanapigana vita na hao makafiri. Sasa hao makafiri maana walikuwa ni makafiri hao makafiri manaswara kwa ukweli, ama walikuwa ni makafiri kwa jina tu, makafiri wa Kiislamu?
Makafiri sio kwa jina. Makafiri ni watu wako nje ya Uislamu, wapingaji, wakanushaji. Kinyume chake ni Uislamu. Ukafiri kinyume chake ni Uislamu. Naam.
Sasa ama sasa hawa Waislamu ni Waislamu jina sasa, sio Waislamu wa
Wa wapi?
hawa wanajiita kama ni Waislamu, wametoa shahada, wamezaliwa katika Uislamu, lakini wamesoma
Wa wapi? Hao walikuwa wanapigana wakati hao
hao wamewafuata hao nani, hao wameshirikiana hao maswahaba 50. Walikuwa walisoma Uislamu, walikuwa walikusoma Uislamu.
Walikuwa ni Waislamu katika jeshi la Mtume. Mungu ameshasema kwamba katika nyinyi kuna kutaka dunia na kutaka akhera. Wala waliteremka walikimbilia kwenye dunia. Waislamu waliteremka. Mtume angalia nao vitani awaambie wachunge, ni ilhali wao sio Waislamu. Walitereza.
Walikuwa ni Waislamu jina, walikuwa Waislamu.
Basi.
Shukrani jazila.
Naam. Naam, mwingine.
Naam Sheikh. Kuna mtu ambaye aliingia Uislamu baada ya miaka 3. Hivi juzi hapa Alhamisi nilimuuliza, je, umeshaingia kwenye suna? Manake kumtaili. Akanambia bado. Nikasema subhanallah. Sasa nilikuwa nataka niulize huyu mtu hizi ibada zote zenye alifanya miaka mingapi yote ni sahihi au zote ni kama vile tu amefanya zero?
Inshallah ibada zake ni sahihi, sababu yeye ni mjinga, alinganiwe na Waislamu, amrahisishie hilo jambo, amtafutie hela inshallah ila akatailiwe. Naam.
Naam Sheikh.
Naam.
Hapa tunao Mwenyezi Mungu anatuonyesha makazi ya wanafiki katika moto ambao watakaofikia, kwamba ni sehemu ya mwisho kabisa, darkil asfar minan nar. Je, ama makafiri wa itikadi watakuwa katika moto huo au wenyewe wanafiki ndio watakuwa chini zaidi kuliko hao?
Wanafiki ndio watakuwa zaidi, alafu washirikina watakuwa katika mlango wa pili, moto na milango 7 mipangana hivi, watakuwa hao, alafu washirikina, afu wengine ni makosa mengine mengine, na kila mlango na ule wa juu yake, huyu mlango wa chini unashinda mlango wa juu yake, ukali moto wake ni mkali kuliko mlango wa juu mara 70.
Naam Sheikh. Hao wanafiki ni watu ambao wameshahidilia wako katika Waislamu, lakini wanaonyesha kama wako pamoja na Waislamu, lakini kumbe sio, hawako pamoja. Na huku wameshahidilia. Na hawa makafiri ni watu wa intikadia, yani wako katika ukafiri, wamebobea huko. Vipi hii shahada yao wanafiki itaweza kuwaokoa wenyewe siku hiyo, kuwanusuru?
Hiyo shahada ya Yesu kwa umeshasikia wewe umesoma aya pale lalladhina tabu, kama hawakutubia maana yake watabakia katika darkil asfal. Shahada yao inakuwa wameibomoa na kuivunja kwa ajili ya kule sababu shahada yao ni ya mdomo Lakini itikadi yao iko kwenye ukafiri. Shahada sio mujarrad kuitamka tu, ni mujarrad kuitamka na ikaze katika moyo wa Muislamu.
Kwa sababu hivi sasa tuna wanafiki wengi katika miji yetu na tunaswali nao, lakini wengi wanafiki yao wanaungana na hao makafiri kwa sababu ya dunia tu. Vipi wanafiki yao na wale ambao shahada yao waliitoa tu kwa sababu wadidimize Uislamu, lakini hao kwa nia yao ni Uislamu, lakini dunia ndio inawakokota kwa kuungana na makafiri. Vipi, wako sawa wawili?
Bila shaka unafiki ambayo haumtoe mtu katika dini ni munafiki anapoongea anasema uongo, anapoahidi atekeleze, wakimwamini anafanya khiana, na akigombana anatoa maneno machafu. Huyo ndio unafiki, haumtoe mtu katika dini, lakini ni uovu tu wake. Au ataadhibiwa kiasi ya uovu wao, watatolewa, hawatakaa motoni inshallah milele, sababu wenyewe wakuvunja shahada yao. Ama yule ambaye alitamka shahada kwa mdomo akaficha ukafiri katika itikadi, huyo ni unafiki, unamtoa mtu katika dini. Kwa hivyo kuna unafiki haumtoe mtu katika dini na unafiki ambao unamtoa mtu katika dini. Wallahu a'lam. Tamazun ha imeenea wakati. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik.
Amin.